Ni Neema Chacha miaka 18 pamoja na Alena Ekengo miaka 41 ambao safari yao ya duniani imekatika katika eneo hili la Kirogo wakitoka kusaka huduma ya afya ya kienyeji katika kijiji cha Busanga.
Watu hao walikuwa wakitoka kijiji cha Busanga kwenda kijiji cha Busimbiti kwenye matibabu ya kienyeji ilivyofahamika. Kwa hiyo wakati wakirudi ndio kulivyotokea dhoruba kwa mtumbwi ambao walikuwa wakiutumia mdogo, lakini wenye kupiga kasia, tokea dharuba na kuweza kupoteza uzama mtumbwi na kupelekea kupoteza maisha.
Wakati haya yakijiri huko Rorya, tukio lingine limetokea huko kijiji cha Kanisani, kata ya Sirari, wilaya ya Rorya, la mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Sirari, Amos Pascali, kuchomwa na bisibisi sikioni na mwanafunzi mwenzake wakidaiwa kugombania shilingi 300,000 ya kununua laptopu.
Tukaanza kutaniana, nikadhani mimi ameisha, nikachukua maji yangu nikateremka naenda nyumbani. Teremka nyumbani kufika chini, nimechoka, nimetoa maji yangu, ananiambia mtu eti niongee venye nilikuwa naongea, ndo akatoa silaha akanichoma nayo kichwani.
Sababu hata babake nimwambie, mtoto wangu ile hela ndio inamuua inampeleka kaburini. Simwambie aachane. Kama ni kompyuta nitamnunulia. Uhai ni mzuri kuliko vitu vyote.
Dr. Lesson Mwinyimkuu ni daktari bingwa wa upasuaji na mkuu wa idara ya upasuaji katika hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere maarufu Kwangwa, anathibitisha kupokea mwanafunzi huyo na hapa anaelezea namna alivyoathirika na hali yake kwa ujumla.
Aliletwa kwetu kwa complain kwamba alikuwa involved kwenye mapigano ya kawaida na vijana wenzake, na hivyo basi aliweza kuumizwa baada ya kuchomwa kitu kama chenye ncha kali kilichopitia kwenye masikio, ameni sikio la kulia. Madhara makubwa tuseme hajapata, lakini of course kwa sababu kimeingia kwa njia ya sikio, imeingia kwa sikio lile pale, kwa maana amepata pia ngoma ya sikio yake imeathirika.
Kutoka hapa katika hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambapo mtoto huyu anaendelea na matibabu. Jina langu ni Jacqueline Masinde, ITV.